Alikuwa ni malikia wa mfalme, na Esther alikuwa ni binamu yake na Mordekai, kwa sababu alitwaliwa na Mordekai baada ya wazazi wake kufariki dunia, baba na mama wakawa hawapo duniani. Sasa yeye kama binamu, mtoto wa mjomba wake, ikambidi amchukue Esther ili akae naye. Tukumbuke muda huu hawa watu walikuwa wamechukuliwa mateka, kwa sababu neno la Mungu linasema waliambiwa na Mungu kupitia manabii, nyinyi mkinitenda dhambi nitaupiga mji, nitaipiga nchi yenu pamoja na nyinyi, na mtasambaa duniani kote, mtachukuliwa mateka. Kwa hiyo hawa walienda kuchukuliwa mateka Yerusalemu pamoja na mfalme wao, mfalme wa Yuda, wakachukuliwa mateka wakapelekwa katika nchi ya Babeli, na aliyewachukua mateka alikuwa ni mfalme Nebukadreza. Baada ya kuwepo kule katika nchi ya Babeli, Biblia inasema mfalme alikuwa na sherehe na alialika watu wakubwa wenzake kuja kuhudhuria ile sherehe. Sasa walivyokunywa whisky pamoja na waini wakachangamka, mfalme akajisikia raha kumwita mke wake ambaye ni malikia, ambaye na yeye alikuwa na kundi la watu kule wanakunywa na kula, aje mbele ya mfalme ili awaonyeshe marafiki zake na viongozi wenzie, jamani, huyu ndo piskali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikatokea yule mwanamke akaleta kiburi, na ndio maana ni muhimu sana kuielewa nafasi yako kama mke nyumbani. Usimletee kiburi mume wako, utafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkataba utaisha, tutaanza kumlaumu yule baba kwamba amevunja agano, kumbe umeleta kiburi. Sasa wewe unayemjua Mungu usimletee kiburi mume wako, maana atakufukuza. Baadaye utaanza kutulalamikia, jamani, mniombee uolewe tena, wakati yule baba bado yupo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfalme akaghadhabika sana kwa tabia ya malikia baada ya kurudisha taarifa, mimi siji, mwambieni mimi siji. Akajiuliza mambo mengi sana, huyu ni kweli kweli ni mke wangu au labda ni mke wa yule jamangu pale jirani? Lakini taarifa zikamwijia kwa usahihi kusema malikia amefanyaje? Amekataa. Baada ya malikia kukataa, washauri wake pamoja na watu wa karibu yake wakamshauri, kukaa na mwanamke mwenye kiburi anakuaibisha mfalme. Ya nini bwana wewe, bwana huyu achana naye. Wapambe wale, si unajua tena. Bwana huyu achana naye bwana, huyu anaonekana amelewa madaraka huyu. Mfalme akaamua kuachana na ule malikia, ukatengenezwa utaratibu wa kuwaita mabinti nchi nzima ili mfalme ajichagulie. Esther akapata mchongo, Esther akapata connection kwa sababu binamu yake ambaye ni Mordekai alikuwa ni mlinzi wa kwenye geti au kwenye mlango wa mfalme. Akapata hiyo connection, akamwambia, wewe Esther, nakufahamu ni mtu mzuri, umejitunza. Sasa cha kufanya, nimekutengenezea connection, utaingia kwenye jumba la maandalizi kwa ajili ya kupita mbele ya mfalme ili mfalme ajichukulie binti au ajichagulie binti anayemfaa awe malikia wa nchi hii. Sasa wewe unajua sisi tuko katika nchi ya uhamishoni, tuko katika nchi ambayo sio ya kwetu, na kwa jinsi ninavyokujua wewe ni mtu mzuri, na kwa sababu pia tunamwabudu Mungu aliye hai, mchongo huu ni wa kwako. Haleluya! Esther akaingia kwenye lile jumba, na Biblia inasema yule matron, yule mtu ambaye alikuwa anawasimamia wale mabinti, Mungu alimpa kibali kwa yule mama. Esther akapendwa sana na yule matron. Mwisho wa siku Biblia inaeleza Esther akawa amepata nafasi ya kuwa malkia.
Sasa ikatokea shida kati ya Hamani pamoja na Mordekai. Na Mordekai alikuwa sahihi kwa sababu Mordekai alilazimishwa asujudu mbele ya Hamani, kitu ambacho Mordekai asingeweza kuifanya ile kazi kwa sababu anamjua Mungu aliye hai na wa kusujudiwa ni Mungu tu na wala sio mwanadamu. Kwa hiyo Mordekai akakataa, akasema hapana, siwezi kufanya shughuli hii ya kumsujudia huyu bwana. Kwa Hamani alipokuwa akipita anamwangalia huyu mbona hasujudu, akapewa taarifa na walinzi wenzake, wakamwambia Hamani kwamba bwana, huyu ndugu yangu hawezi kukusujudia kwa sababu ya 1 2 3. Alafu huyu bwana ni Myahudi, ni Mwebrania. Biblia inaeleza kwamba Hamani kwa sababu alikuwa karibu na mfalme akatengeneza figisu, akatengeneza mpango wa kuliangamiza taifa la Israeli kwa wale waliokuwa uhamishoni pale, kwa maana ya kuwaua na kuwapoteza kabisa. Sasa kwa sababu alikuwa karibu na mfalme, akamwambia mfalme, bwana, hebu wewe saini hapa, mpango uko hivi. Mfalme akaupitia. Mfalme, Biblia inasema akisha saini kwa pete yake ya dhahabu, hiyo sheria imepita na hakuna mtu wa kuivunja. Ilifanyika hivyo, lakini Mordekai, Biblia inasema Mordekai kabla ya hapo aliwahi kutoa taarifa za walinzi wawili au watu wawili ambao walitaka kumuua mfalme. Taarifa zile zikatunzwa kwa mfalme kwenye maktaba ya mfalme. Sasa baada ya kuingia kwenye ule mgogoro, Biblia inasema Hamani na Mordekai akaipata taarifa kwamba kuna mpango wa maangamizi juu ya watu wa Israeli, juu ya Wayahudi na Ibrania kokote pale walipo. Mpango huo upo na umesainiwa, kama ambavyo leo sisi kama taifa ipo mipango ya kuharibu nchi, ipo mipango ya watu wachache wanaojinufaisha kwenye nchi hii na wala sio umma. Tumesema serikali yetu ina mihimili mitatu, ina bunge, ina mahakama na ina serikali. Vyote hivi vinawajibika kwa wananchi. Ikitokea bunge ambalo kimsingi wabunge hawa wanachaguliwa na wananchi, wakaenda bungeni wakashindwa kuwajibika, tafsiri yake ni kwamba wanatengeneza hasira kwa watu walioamini, waamini wakawapeleka bungeni. Serikali zote hizi au mihimili yote hii mitatu ipo kwa ajili ya wananchi na imewekwa na wananchi wenyewe. Sasa baada ya tangazo la mfalme nchi nzima kwamba Wayahudi wanaangamizwa, Biblia inasema Mordekai akayararua mavazi yake peke yake, kwa sababu jue Mordekai hakuwa na ubinafsi. Yeye alikuwa kwa mfalme, alikuwa na uwezo wa kujipendekeza kwa mfalme au kurudi kwa Hamani akamwambia Hamani, wewe wateketeze wale wengine, mimi bwana, wewe ni mshikaji wangu sana, nisamehe tu kwa sababu nilikuwa sikusujudii. Sasa hivi tuko sawa bwana, unaelewa tena. Akawa chawa, wakauawa Wayahudi wengine, lakini kwa sababu sio binafsi, akalia, akaanzia yeye ambaye yuko kwa mfalme, kwenye geti la mfalme, kwenye malango ya mfalme, akararua mavazi yake, akayararua mavazi yake, akavaa magunia, baadaye akajitupa kwenye majivu, akaanza kuomboleza. Biblia inasema Esta akapata taarifa za ndugu yake kwamba babako mlezi yuko barabarani pale anatuaibisha, amejivika magunia pamoja na majivu. Biblia inasema Esta akamtumia nguo. Baada ya kumtumia nguo, Mordekai akampa ujumbe, mwambie kama hajui tumetangaziwa kuuawa Wayahudi wote nchi nzima. Sasa ndio maana niko hivi, nenda kamwambie Esta aende kwa mfalme akatuombee, akalisemee hili jambo kwa sababu ana fursa. Esta akaleta ujuaji, amesahau ya kwamba aliingia pale kwa mkono wa Mungu. Haleluya! Akaleta ujuaji. Baada ya kuleta ujuaji, akafuata sheria.
Akasema, ujue sheria ya kifalme inasema hivi, wewe hauwezi ukaingia mpaka mfalme amekuita. Sasa utaratibu huu, mimi na siku 30 nimetokea kule, kwa hiyo siwezi kwenda tena, maana yake mimi nitaenda kuwekwa kwenye kifo. Biblia inasema Mordekai alivyozipata zile taarifa kwamba Esther analeta ujuaji, Biblia inasema Mordekai akazungumza maneno magumu, akamwambia kwamba acha ujuaji, Mungu hana mipaka. Haleluya! Ninakwambia asubuhi ya leo, ninakwambia asubuhi ya leo, Mungu hana mipaka ya kumbariki mtu. Mungu hana taratibu za kumwinua mtu. Mungu hana utaratibu wa kumponya mtu. Mungu hana procedure, labda ufuate procedure hii, ufuate kanuni hii, ndio Mungu afanye muujiza. Unalo jambo lako la muda mrefu, wanadamu wameshindwa kulitatua. Leo ni siku yako, mwambie Mungu, wewe ambaye kwa wanadamu hayawezekani, kwako yanawezekana. Kama una ugonjwa umeshindikana hospitali, kama una matatizo ya ndoa yameshindikana, kama una changamoto za kiuchumi na ukoo wako unasema huwa hamnunui magari, ukoo wako unasema huwa mnaishia kwenye maisha fulani, Mungu hana mipaka na kutangazia asubuhi ya leo. Haleluya! Mungu hafundishwi, Mungu hafundishwi kazi ya kufanya. Kinachotakiwa ufanye, fanya kama Esther alivyofanya. Esther akasema, akaamua kusacrifice maisha au kitu kizuri au kitu cha thamani. Ukitaka kukipata kwenye maisha yako lazima kuwe na sacrifice, uwe kwa shetani au uwe kanisani, inahitajika sacrifice, inahitajika kujitoa muhanga. Unasema hapana, mimi sio wa hivi na haya sio maisha yangu, mimi ni wa level za juu kabisa. Haleluya! Ukimwekea Mungu mipaka, ukimwekea Mungu mipaka hautafanikiwa kwa sababu unajifanya mjuaji. Siku moja alisimama Lowassa, rafiki yangu hapa, akawa anashuhudia, anasema kule kwangu kwenye ile nyumba nyingine kule nimehama, nimehamia hapa, na kule nimeachia wapangaji na mambo mengine yanaendelea. Nina sadaka ya shukurani hapa. Lakini ukizungumza na Lowassa, pengine nyumbani kwao wametokea kwenye nyumba ya nyasi, si ndio? Au hata kama ni nyumba, sio nyumba za kisasa kama alizo nazo, si ndio? Lakini kwa sababu ameamua kusacrifice, lipo jambo yeye amesacrifice kwenye maisha yake, amejitoa muhanga. Kama ulitokea kwenye nyumba ya nyasi, Mungu haijalishi, kwa sababu Mungu hafundishi cha kufanya. Haleluya! Unachotakiwa kufanya ni kukubali, hata kama ingekuwa kwenye mazingira ya hatari, wewe sema nasimama na Mungu. Hata kama umeambiwa ugonjwa ulionao madaktari hawauwezi, watabibu hawauwezi, waganga wa kienyeji hawauwezi, ndugu zako hawana uwezo wa kukusaidia, waambie Mungu, yupo Mungu wa Israeli anayeyafanya ambayo wanadamu hawawezi kuyafanya. Usijikatie tamaa na shida yako. Mungu aliyeifanya mifupa na mishipa ya damu, leo umesimama unaitwa Kevi, leo umesimama unaitwa Yona, leo umesimama unaitwa Lowassa, ana uwezo wa kukupa haja ya moyo wako leo. Haleluya, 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 haleluya. Mungu hana mipaka, Mungu hana mipaka, Mungu hana mipaka, Mungu hana mipaka. Mungu hapangiwi cha kufanya. Anayeshindwa ni mwanadamu. Mungu hajawahi kushindwa. Namkumbuka mama yule ambaye madaktari walishindwa, ambaye ndugu zake walimkimbia, Miaka 12 anavuja damu, miaka 12 ana shida, akajitoa muhanga akasema, nikigusa pindo la vazi ugonjwa wangu utakuwa umepona. Asubuhi ya leo ninakutangazia, asubuhi ya leo ninakutangazia, muujiza wako ni leo, muujiza wako ni leo. Hao waliokuambia wanakudanganya. Ninamkumbuka mhubiri mmoja, namkumbuka mhubiri mmoja wa Kimarekani anaitwa T.D. Jakes. T.D. Jakes anasema, nilikuwa nasikiliza somo lake la imani, anasema yule mtumishi wa Mungu, huwa nikiingia ndani kwangu nikikuta umeme umekatika nyumba nzima, nikifungua gesi, gesi haimo, nikiangalia gari, gari haina mafuta, ninaiambia nyumba, wewe nyumba, wewe ni mwongo.
Utasave baadaye utakuwa nikataza tena utakuja urekodi tena.
Haleluya! Uambie ugonjwa wako, wewe ugonjwa, wewe ni mwongo. Yupo Mungu anaishi ambaye hafananishwi na wanadamu. Haleluya, haleluya! Yupo Mungu anayeishi ambaye ndio kiboko ya matatizo. Kumbuka neno moja asubuhi ya leo, maombi, maombi huleta majawabu, maombi huleta majawabu. Lakini jambo jingine Esther tumejifunza, Esther akaamua kusacrifice, Esther akaamua kujitoa muhanga. Biblia inasema akaondoka akaenda baada ya maombi ya siku tatu, baada ya maombi ya siku tatu akaondoka, alipofungua, alipokunywa uji wa ulezi, Biblia inasema akaondoka akaenda kwenye nyumba ya mfalme, akamwambia mfalme, alipomuona kwenye mlango Esther anakuja, mfalme akasimama kwenye kiti chake akasema, wewe Esther unasemaje mrembo wangu? Mbona umekuja leo? Hebu niambie haja moyo wako unasemaje? Hata nusu ya ufalme nina uwezo kukupatia. Haleluya! Kilichofanya kazi ni maombi. Kilichofanya kazi ni maombi. Kilichofanya kazi ni maombi. Na kitu kingine kilichofanya kazi, alikubali kujitoa muhanga. Naomba usimame. Haleluya, haleluya! Mwambie Mungu asubuhi ya leo, mwambie Mungu, wanaoshindwa ni wanadamu, wewe Mungu unaweza juu ya shida yangu. Mwambie Mungu, wanaoshindwa ni wanadamu, wewe Mungu ni kiboko ya shida yangu, ni kiboko ya umaskini, ni kiboko ya shida, ni kiboko ya magonjwa. Mwambie Mungu, pita mbele, mwambie Mungu, pita mbele, mwambie Mungu kama una haja yako, yaani kama lipo jambo ambalo wanadamu wameshindwa kukutimizia, asubuhi ya leo na kutangazia uponyaji, na kutangazia wokovu, na kutangazia suluhisho.
Utakuwa unapiga na picha kwenye utakuwa unapiga na picha.
Asubuhi ya leo usibaki nyuma. Kama unayo changamoto yoyote, kama unayo changamoto yoyote, Mungu ana uwezo wa kufanya sambamba na kuiombea nchi yetu amani. Haleluya, haleluya. Pita mbele kama una changamoto. Praise and worship.